Wakiadhimisha siku ya mtoto wa Afrika iliyokwenda sambamba na kauli mbiu mpe elimu stahiki mtoto mwenye ulemavu ili asiachwe nyuma kimaendeleo, wadau hao wamesema miongoni mwa changamoto hizo ni upungufu wa walimu na ukosefu wa wakalimani wa lugha za alama kwa watoto wenye ulemavu wa uziwi.
Upatikanaji wa elimu. Upatikanaji wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum au watoto wenye ulemavu. Tukisema mahitaji maalum, jamani, tunakusanya mambo mengi, lakini zaidi hapa sisi tunazungumzia masuala ya watoto wenye ulemavu. Umeonekana kwa ni tatizo kubwa hasa kwa upande wa vijijini. Kwa upande wa mijini afadhali kuna fursa mbalimbali au serikali imejitahidi kuweka fursa mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi au watoto ambao wako katika mazingira ya mjini.
Wakitoa ushuhuda wao katika siku hiyo, watoto hao wenye ulemavu wamesema wamekuwa wakipata shida kubwa kwa wenzao ambao hawana ulemavu na kuwaona kuwa si watu pamoja na kuwadharau. Aidha, wameitaka jamii kutowatenga watoto hao na kuona kuwa ulemavu si maajabu wala mitihani ni kudra Mwenyezi Mungu katika kuwatunuku viumbe wake.
Tunadharauliwa walemavu kwa kuonekana kama hatuna thamani, lakini wazazi wetu wanapotuficha wanatakiwa kutufichua, lakini tunaomba walemavu tuonekane tuna thamani kubwa sana, kwa sababu aliyetuumba hajatukosea. Sie kama ni watu wengine wa kawaida, lakini Mwenyezi Mungu katujalia na matatizo haya. Kwa hiyo mi nikiona shida darasani nakuwa naenda mle kitengo nilipofikia mwanzo, nakuwa nasaidiwa.
Nzuri, wananiacha peke yangu, wanakwenda zao, na baadhi ya madereva pia wanakuwa wanakataa kutuchukua, wanaondoka wanaenda zao, wakisimamishwa hawasimami.
Akitolea ufafanuzi baadhi ya maelezo ya wadau hao, Mwalimu Juma kutoka kitengo cha elimu mjumuisho katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali amesema kuhusu muda wa ufanyaji mitihani, wanafunzi hao wenye mahitaji maalum wamekuwa wakiongezewa kila somo muda wa nusu saa ili kuweza kukamilisha mitihani yao.
Kwenye kipindi cha mitihani wanafunzi wasioona hawaangaliwi vizuri, wasimamizi hawapelekewi. Nafikiri labda tumeona kwa baadhi ya maeneo, lakini kipindi cha mitihani kikishafika, kuna stadi maalum wizara wanafanya kubaini wanafunzi ambao wenye ulemavu na mahitaji yao. Wanafunzi hao wanapelekewa wasimamizi wao maalum wakiwa wasioona au viziwi au wenye ulemavu wa akili. Kuhusu muda, wanaongezewa nusu saa kila mtihani.
Siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa kimataifa kila mwaka ifikapo tarehe 16 mwezi wa 6, ambapo chimbuko lake ni kuuawa kwa watoto 600 wasio na hatia katika kijiji cha Soweto wakati wa utawala wa kibaguzi nchini Afrika Kusini.
Kuna changamoto kwa walemavu watoto, elimu kwa mtoto, mazingira ni hatari, kuanzia majumbani, magarini na njiani, usiseme mashuleni, vikwazo vimeshamiri.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.